Katika video hii tutaangazia maswali ya matumizi ya lugha katika karatasi ya pili ya Kiswahili KCSE mwaka 2024. Swali la kwanza ni andika neno lenye kitamko cha ufizi, alama 1. Vitamko vya ufizi ama sauti ambazo hutamkwa kwenye ufizi ni kama vile ta, da, na, la, ra, sa na za. Na kutoka na sauti hizi tunaweza pata neno kama vile ta, doa, neno, leo, rai, saa au zari. Swali la ba, onyesha silabi inayotamkwa kwa mkazo katika neno uliopandwa. Hili swali linauliza silabi itakayotiwa shada, na kama tunavyojua shada ama mkazo hutiwa kwenye silabi ya pili kutoka mwisho, na kwa hivyo neno hili lina silabi 5, na kwa hivyo pa ndipo ama silabi pa ndio itakayotiwa shada katika hili neno. Swali la cha, eleza majukumu ya viambishi katika neno vikimvutia. Vi katika hili neno inawakilisha ngeli ambapo ni ngeli ya kivi, na pia ukisema inawakilisha wingi utakuwa haujakosea. Ki nayo inawakilisha masharti ama pia inawakilisha hali ama wakati. M ni nafsi ama mtendwa, na vut ni mzizi kama unavyoona, alafu i ni kauli ya kutendea na mwisho a kiishio. Swali la da, andika upya sentensi zifuatazo kwa kufuata maagizo. Na kila swali lina alama 2 na maswali yote manne yana alama 8. Swali la kwanza, mabaharia walifika bandarini, walikuwa wamesafiri kwa wiki moja, na kwenye maagizo umeambiwa unganisha kwa sentensi moja kwa kutumia kihusishi cha wakati. Na ukiunganisha kutumia kihusishi cha wakati baada ya, tutapata sentensi kama vile mabaharia walifika bandarini baada ya safari ya wiki moja. Pia unaweza sema mabaharia walifika bandarini baada ya kusafiri kwa wiki moja. Swali la pili, mkurugenzi alimpandisha cheo afisa husika ambaye alivumbua huduma hiyo. Na kwenye maagizo umeambiwa andika upya kwa kugeuza kitenzi kilichopigiwa mstari kuwa nomino bila kubadilisha maana, na kitenzi kilichopigiwa mstari ni alivumbua. Na kutokana na kitenzi hiki tunaweza pata nomino kama vile uvumbuzi, ama pia kitenzi jina kuvumbua, nomino ya kitenzi jina. Sentensi tunaweza pata kama vile uvumbuzi wa huduma hiyo ulimfanya afisa husika apandishwe cheo na mkurugenzi. Pia tunaweza pata sentensi nyingine tukitumia nomino ya kitenzi jina, iwe kuvumbua huduma kwa afisa huyo kulimfanya mkurugenzi ampandishe cheo. Sehemu ya tatu ya swali, wanakijiji wataweka mikakati ifaayo. Na sentensi ya pili, watajitosheleza kwa chakula. Kisha kwenye maagizo umeambiwa unganisha kuunda sentensi changamano. Na kutokana na sentensi hizi mbili tunaweza pata sentensi changamano kama vile wanakijiji wakiweka mikakati ifaayo watajitosheleza kwa chakula. Pia sentensi nyingine tunaweza pata sentensi kama vile wanakijiji watakapoweka mikakati ifaayo watajitosheleza kwa chakula. Kumbuka tuna aina tatu za sentensi. Kuna sentensi sahili ambapo ni sentensi ambayo huwa ina muundo wa kiima na kiarifa. Pia huwa tuna sentensi ambatano ambayo huwa ni sentensi sahili mbili zilizounganishwa na kiunganishi. Na mwisho tuna sentensi changamano ambayo ni sentensi ambayo huwa ina vishazi viwili, kishazi huru na kishazi tegemezi. Sehemu ya nne, barabara hiyo itapita shazi. Na kwenye mabano umeambiwa kanusha kwa kuanza na neno shazi. Tukianza neno shazi tunaweza pata sentensi kama vile shazi siko barabara hiyo itakapopitia. Na sentensi nyingine tunaweza pata shazi haitapitiwa na barabara hiyo. Swali la tano, tunga sentensi zenye vihisishi vinavyoibua hisia zifuatazo. Hisia ya kwanza ni Kinyume cha matarajio, ambapo kinyume cha matarajio tuna vihisishi kama vile kumbe ama ala. Na katika sentensi tunaweza pata sentensi kama vile kumbe mzee huyu ni mwenye imani hivi. Sehemu ya pili ni kutunga sentensi yenye vihisishi vinavyoibua hisia ya kutaka kitu kinusurike. Na tunaweza pata kihisishi kama vile Hamadi, ambapo Hamadi, kikombe hicho kitavunjika. Swali la fa, andika sentensi ifuatayo katika hali ya umoja. Na sentensi yenyewe ni makasha hayo yaliyotengenezewa viwandani na mafundi hao yaliwanufaisha. Sentensi hii katika hali ya umoja itakuwa kasha hilo lililotengenezewa kiwandani na fundi huyo lilimnufaisha. Swali la G, geuza sentensi ifuatayo katika hali ya ukubwa. Na sentensi yenyewe ni nguo zenyewe zilihifadhiwa kwenye vikapu. Katika hali ya ukubwa sentensi hii itakuwa maguo yenyewe yalihifadhiwa kwenye makapu. Kumbuka katika ukubwa maneno huwa yanachukua ngeli ya lia. Swali la H, tunga sentensi katika wakati uliopo kuonyesha kwamba kitendo kimekuwa kikiendelea kwa muda. Na tunaweza pata sentensi kama vile wachezaji wangali wanafanya mazoezi. Na kutokana na sentensi hii kitendo cha kucheza kimekuwa kikiendelea kwa muda na bado kinaendelea. Swali la I, andika upya sentensi ifuatayo kwa kuanza kwa yambo tendwa. Vijana walisafisha soko la kijiji cha. Yambo tendwa katika sentensi ni soko, na kwa hivyo tutapata sentensi kama soko la kijiji chao lilisafishwa na vijana. Swali la J, geuza sentensi ifuatayo katika usemi halisi. Chifu aliwakumbusha walezi kwamba walihitaji kuwapeleka watoto kwa chanjo dhidi ya polio Ijumaa ambayo ingefuata. Sentensi hii katika usemi halisi tutaanza na alama za kunukuu, kisha mnahitajika kuwapeleka watoto kwa chanjo dhidi ya polio Ijumaa ijayo, kikomo, kisha tufunge na alama za kunukuu, chifu akawakumbusha walezi. Utaona Ijumaa ambayo ingefuata inabadilika na kuwa Ijumaa ijayo. Swali la K, bainisha maana tatu katika sentensi ifuatayo. Mandela aliwatangazia chao. Utata unaingia katika kitenzi aliwatangazia ambacho kimewekwa katika kauli ya kutendea, na kwa hivyo katika sentensi hii tutapata maana kadhaa, na moja ni kuwa Mandela alieneza habari kuhusu kitu cha wengine. Maana ya pili tunaweza pata maana kama vile Mandela alieneza habari kuhusu kitu hicho cha watu wengine kwa niaba ya watu. Maana nyingine ni kuwa Mandela alieneza habari za watu wengine kwa sababu ya kitu hicho chao. Na maana nyingine ni kuwa Mandela alitangaza habari za watu kwa kutumia kifaa cha watu wengine. Swali la L, kistari kifupi hutumiwa kutenga silabi. Vile vile huweza kutumiwa kudokeza hoja. Tunga sentensi kuonyesha matumizi mengine mawili ya kistari kifupi. Kistari kifupi kina matumizi kadhaa, na mojawapo ni kuwa hutumiwa kuandika tarehe. Kwa mfano tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka 2025. Pia hutumiwa kutenganisha maneno pacha, kwa mfano miundo msingi, kutenganisha haya maneno mawili pacha. Pia huwekwa wakati neno linaendelezwa mstari wa pili, kwa mfano Musa Ali, alafu kistari kifupi cheza vizuri. Ambapo matumizi mengine ni kuwa huwekwa mwanzoni mwa neno au mzizi wake kuashiria kwamba kiambishi fulani kinahitajika kuwekwa. Kwa mfano eupe, kuna viambishi kadhaa vinavyoweza kuwekwa mle kama vile mweupe ama cheupe. Swali la M, tunga sentensi yenye muundo ufuatao.
Kundi nomino, ambapo katika kundi nomino tuna nomino na kivumishi. Kisha kundi tenzi ambapo tuna kitenzi na kihusishi. Kisha kiunganishi, kisha kundi nomino ambapo ni kapa ikiwa na maana hakuna nomino. Kisha kundi tenzi ambapo kuna kitenzi na kielezi. Kwanza kabisa hii ni sentensi ambatano ambapo ina sentensi sahili mbili zilizounganishwa na kiunganishi. Sentensi ya kwanza tupate sentensi kama vile mlezi wake alimwelekeza ndani ya nyumba lakini alitoka nje. Katika hiyo sentensi neno mlezi ni nomino, wake ni kivumishi, alimwelekeza ni kitenzi, ndani ya nyumba ni kihusishi, lakini kiunganishi, kisha alitoka nje. Alitoka ni kitenzi, nje kielezi. Swali la N. Bainisha matumizi ya kwa katika sentensi. Na sentensi yenyewe ni kuhamia kwa jamii hiyo kulisifiwa na wengi, wenyeji kwa wageni. Kwa ya kwanza ni kwa jamii, kuhamia kwa jamii ambapo ni kwa ya mahali alipohamia. Kwa ya pili wenyeji kwa wageni ni kwa yenye maana ya pamoja na. Swali la O. Nomino zifuatazo ziko katika ngeli gani? Nomino ya kwanza ni mafuta. Na mafuta huwa yako katika ngeli ya yaya, ambapo ni vitu visivyohesabika. Nomino ya pili ni kwato, ambapo kwato huwa iko katika ngeli ya uzi. Swali la pa. Tumia nahau badala ya maneno yaliyopigiwa mstari. Sentensi ni Tuta aliwaomba msamaha wazazi wake. Hapa tunaweza sema Tuta aliwaangukia miguuni wazazi wake, ambapo kuangukia miguuni ni nahau ina maana iliyo na maana ya kuomba msamaha. Pia tunaweza sema Tuta aliwaomba radhi wazazi wake, ambapo kuomba radhi ni nahau yenye maana ya kuomba msamaha. Swali la Q. Kusimulia ni kwa kutamba dash na dash ni kwa adabu na dash ni kwa imara. Kwa hivyo kusimulia ni kwa kutamba, heshima au staha au nidhamu ni kwa adabu, na thabiti au jadidi, tisti au ngangari ni kwa imara. Swali la ra. Methali jifya moja haliinji kichungu huambiwa mtu ambaye haoni umuhimu wa kushirikiana na wengine. Ni methali ipi ambayo huambiwa mtu ambaye anadharau vitu duni ambavyo vinaweza kumfaa wakati wa shida? Na methali tunaweza pata methali kama vile usiwatukane wakunga na uzazi ungalipo, ambapo wakunga wanaweza kufaa wakati unajifungua tena. Sentensi nyingine ni ukipata chungu kipya usitupe cha zamani, kwani chungu kipya huenda kikavunjika, utumie kile cha zamani. Swali la S. Tunga sentensi moja kutofautisha maana ya kazi na kasi. Mfano wa sentensi, Musa hufanya kazi yake kwa kasi, ambapo neno kazi lina maana ya shughuli anayofanya mtu kujipatia riziki, na neno kasi lina maana upesi sana. Swali la ta. Jirani yako ameshukiwa kufanya kosa na kutiwa ndani. Atalipa nini ili kuachiliwa kwa muda kesi ikisikilizwa? Kuachiliwa kwa muda kesi ikisikilizwa atalipa dhamana ama atalipa aburani.